Simba Sports Club wana mchezaji mmoja anaitwa Jean Charles Ahoua, bonge moja la central attacking midfielder, na kwenye CAF Confederation Cup 2024-2025 msimu huu ana statistics nzuri sana kwa sababu ni mtu ambaye ametengeneza, ameshinda na ametoa assist nyingi sana. Umeona, eh? Nitakupa namba zake ambazo hizi ni za CAF Confederation Cup na mashindano ya kimataifa ya Simba Sports Club kwa msimu huu, na wanafanya vizuri sana kama umefuatilia hatua zao kuanzia hatua ya mtoano mpaka kufika hatua ya makundi mpaka kufika hatua ya robo finali, na sasa wanaelekea nusu finali, na imetangazwa ya kwamba mechi yao dhidi ya Stellenbosch hapa nyumbani itachezwa New Amaan Stadium kule Zanzibar. Hivyo tutaona wachezaji wa Simba wakichukua boti na kwenda mpaka visiwani na kuliwakilisha chama chao huko kwenye mashindano hayo. Umeona bwana. Lakini kwa Ahoua, yeye amecheza mechi 8 na ameshinda magoli 2, na kwenye kikosi ambacho kimeanza kucheza mechi tofauti tofauti kwenye mashindano hayo, yani starter, ameanza pia mara 8, amecreate chance nzuri mara 4, ametokea kwenye team of the week, yani timu ambayo inachaguliwa na watu ambao wanafahamu mpira kwa ngazi za juu kabisa, kwa wachezaji ambao wanatoka vilabu mbalimbali ambao wamefanya vizuri kwenye wiki hiyo. Lakini pia amecheza jumla ya dakika 88 kwa wastani wa dakika 88 kwa kila mechi, ametoa assist 2 na amepiga touch kwenye game mara 60, yani per match amegusa mpira mara 60. Huyo ndio Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye Simba wanamtegemea sana. Lakini hata ukija kwenye top scorer ya ligi kuu ya NBC Premier League, nafasi ya kwanza yupo Prince Dube ambaye ana magoli 12, lakini pia Jean Charles Ahoua yupo akiwa nafasi ya pili akiwa na magoli 12, yani wamefungana yeye na Prince Dube. Dube ana magoli 12, Ahoua naye ana magoli 12, anafuatia Mzize mwenye goli 11, Elvis Rupia mwenye magoli 10, Steven Mukwala akiwa na magoli 9, Pacome naye akiwa na magoli 9, pamoja na Jonathan Sowah ambaye pia ana magoli 9. Ukiingia kwenye upande wa assist kwenye NBC Premier League unakutana pia na jina lake, kwa sababu Feisal Toto huku ndo anaongoza, ana assist 12, akifuatiwa na Pacome Zouzoua mwenye assist 8, Jafat Arthur mwenye assist 8, Max Nzengeli mwenye assist 7, Aziz Ki mwenye assist 7, Jean Charles Ahoua naye ana assist 7, bila kusahau Prince Dube naye ana assist 7. Huu ni msimu ambao msemaji wa Simba Ahmed Ally yeye anasema ya kwamba bado wanaendelea kutengeneza timu, wanajenga kikosi. Sasa kama Simba wanajenga kikosi wakiwa na aina ya wachezaji wa aina hii ambao wanaweza kukupa matokeo na namba nzuri kwa msimu mmoja kama hivi, basi kwa miaka ijayo kama mchezaji huyu ataendelea kubaki Simba, itakuwa ni kitu kizuri sana kwa mashabiki wao, kwa sababu wataenjoy mafanikio mazuri kutoka kwa mchezaji huyu. Tusubirie tuweze kuona atafanya kitu gani kwenye mechi ambazo zimebaki. Nazungumzia NBC Premier League, CRDB Confederation Cup pamoja na CAF Confederation Cup, na kama Simba watafanikiwa kunyanyua kikombe kutoka kwenye mashindano yoyote kati ya haya huku wanajenga kikosi, basi kitakuwa ni kitu kizuri na cha kujivunia kwa mashabiki wa Simba. Usisahau kusubscribe, kulike na kufollow.